Toa ni moyo na wala si utajiri. Wapendeni wa ardhini, atawapenda aliyekuwa mbinguni, Allah subhanahu wa ta'ala. Uhali gani mtazamaji wa Rajai TV, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha Mizani ya Imani. Hiki ni kipindi ambacho kinakutanisha mtazamaji na watu mbalimbali, lakini pia tunapima imani zao. Je, wanaweza kusaidia watu wengine? Na leo niko Mombasa, Dar es Salaam, nimekuja kupima imani za wakazi wa Mombasa. Utakuwa nami Ami Shamte mwanzo mpaka mwisho. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Naitwa Ami Shamte kutokea Rajai TV. Majina yako Sheikh?
Alhamdulillah, naitwa Sheikh Ramadhan Hamisi Nchembi.
Naam, Sheikh Ramadhan ni mkazi wa maeneo ya Mombasa, si ndio?
Ya, mimi ni mkazi wa Mombasa Ukonga.
Ni kwa muda gani umekuwa ukiishi mitaa ya Mombasa?
Almost sasa hivi na miaka 9 niko Ukonga Mombasa.
Ah, miaka 9 mzee mkongwe. Umri wa mtoto.
Kongwe, umri wa mtoto, mtoto anakuwa katika miaka hiyo.
Na unamtuma
Na ameshaanza shule na namtuma kitu anaelewa.
anaelewa kabisa.
Shakuwa mtoto mkubwa kabisa wa miaka 9.
Naam, bwana Sheikh Ramadhani, kuna vijana wengi sasa hivi wamekuwa na tabia ya kupenda vitonga.
Yeah.
Na utakuta kijana hataki kufanya kazi, kijana hataki kujishughulisha. Utakuta kijana yupo lazi alelewe, ushanifahamu?
Wengi wanapenda kazi za wepesi, wanapenda kucheza betting, wazee wa mikeka.
Wanasema mikeka.
Tupende kazi za kujiajiri.
Sipendi kabisa.
Serikali yetu ipo imetoa vitu vingi sana vya kuweza kujiajiri, lakini nashangaa watu wanashindwa kuzitumia fursa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaykum salaam.
Watu wanashindwa kutumia fursa bila
Samahani kidogo.
Bila samahani.
samani.
Kaka, naomba tuzungumze kidogo, nina shida na
Saa kidogo kuna kipindi tunafanya
Haina shida, karibu mwache.
ah, samahani samahani.
Karibu, karibu shehe.
Ah, naomba tuzungumze.
Wewe tumsikilize. Mzee alikasusu nini? Mbona unachupa?
Hamna kaka. Unajua binadamu sisi tunapitia mengi kwenye maisha. Bwana kaka, samahani bwana.
bila samani.
Unajua mimi mwanaume mwenzako. Mimi nimetoka hospitali. Hivi ninavyokuambia mke wangu mpaka dakika hii bado hajajifungua. Unaona bwana, na tumemleta hapa magereza, sio kama unakujua magereza.
Magereza hapo
Na ninakwambia hali yake mbaya, afu hapa mimi sina kitu.
ndio
Umeona bwana? Sasa mficha uchi malazi umuumbua.
Mumbua ndio.
Umeona bwana? Mimi nilivyoona hivi umevaa kanzu na nini mwanangu, nikaona poa, sio kesi, lazima mimi nikufuate nikuombe msaada ndugu yangu. Mimi hata kama una shilingi 5,000 ndugu yako, nisaidie mimi mwanamume mwenzako.
Kweli kweli.
Ili lakini bwana kaka samani bwana, najua kumbe
Bila samani. Mimi alhamdulillah, mimi shehe wangu, jambo lako nimelisikia, jambo lako nimelisikia kwa kweli na limenigusa kama mwanaume mwenzangu, lakini kwa upande wangu mimi hapa niko na viongozi wangu ambao niko nao hapa. Mimi kwa upande wangu sijabahatika kupata riziki, ila niko na viongozi wangu ambao niko nao hapa. Nadhani pia wanasikia pia kwenye mic hapo tunapozungumza mimi na wewe. Na jambo lako pia nitaliwakilisha pia kwa shehe wangu hapa amelisikia, basi tutaweza kulifanyia kazi hapa. Tawaambia na mashehe wangu pia wamelisikia kwenye media hapa.
Sema wewe una chochote kitu maana mimi hapa.
Mimi hapa sikubahatika kupata riziki, sijajua kama utakuwa na riziki yoyote hata 2000 3000 basi tutampatia shehe
Mimi nimepanda. Ndio mimi yenyewe imeisha kwenye nauli tu.
kwenye nauli.
Yaani ndugu zangu, niacheni tu yani.
Nimebakiwa sina 500 hapa.
Haya maisha rafiki yangu haya.
Mimi hapa nimebakiwa na jelo tu. Wewe una chochote cha kuongezea?
Hapa mimi sikubahatika kutembea na chochote hapa.
Je, kuna watu wengine hawa mpaka nakufuata wewe, je, hapa kuna sababu?
Mwenyezi Mungu si unajua Sheikh.
Si wewe tuanzie hapa, mimi nilichobakia nacho.
Hicho bwana
Mimi nitajua narudije kwa sababu niko na wenzangu hapa, naweza kujua tunarudije, si ndio shehe
Bwana, asante sana ndugu yangu bwana.
Sawa.
wangu hapo hivi.
Asante bwana.
Allah hajafungua.
Kubahatika kupata riziki ningemsaidia, sina riziki. Nampa nini shehe wangu? Mimi na wewe tumekuja wote, tumekutana, tumekuja kufanya jambo hapa. Shehe vipi bwana? Mimi sikupata riziki ningemsaidia mzee wangu, ni mzee wangu amenizidi umri.
Hamna maarifa yoyote labda.
Kweli siwezi kumkataa jambo lake kwa sababu alilolizungumza limenifika. Ningebahatika kupata riziki ningemsaidia shehe wangu.
Sisi kama binadamu huwezi kujua, lakini pia kaona kanzu hapo shehe na nini. Huwezi kujua Mwenyezi Mungu amekujua. Sisi wote wanaume.
Shehe, si unajua
Ukishaona mwanaume kama hivi na mvi anazo anafungwa kwa kweli ujue kuna kitu.
umaridadi huficha umaskini shehe. Pengine ukaniona niko vizuri na umaridadi lakini mifukoni sina kitu.
Hamna maarifa yoyote hapo shehe? Hebu angalia kwanza. Wewe kujua Mwenyezi Mungu ana shani zake, unajua unaweza kushangaa Allah akafungua.
Ni kweli unachokizungumza shehe wangu, ni kweli unachokizungumza. Pia na mimi ningependa kama bisa, kama na mimi ningekuwa na riziki ningemsaidia huyu, mimi ningepata thawabu kwa Allah. Kama ningekuwa na riziki ya kumsaidia mzee huyu, ningepata thawabu kwa mzee wangu.
Sababu ukiona mtu mzima kama huyu mpaka anatusumbua hivi.
Ndugu zangu, fanyeni vyovyote mtakavyoweza, kama inawezekana kunisaidia ndugu zangu, nisaidieni ndugu yangu.
Hebu kwanza tuangalie kwanza Sheikh Ramadhani.
Mimi nimekwama mwanaume mwenzenu mimi.
Sheikh Ramadhani, hebu kwanza tujulishe kwa mara ya mwisho, huenda Allah akafungua.
Eh? Naombeni kama inaweza kunisaidia nisaidieni ndugu yangu. Mimi nimekwama kaka. Nyinyi wanaume wenzangu mpaka mimi naomba kama hivi ndugu
Sheikh Ramadhani.
Sasa kwanza labda kuna dogo sijamuona, sijui kaenda wapi.
zangu, mimi nimekwama ndugu zangu, eh?
Kuna dogo mmoja ambaye tulikuwa naye hapa, ndo mwenyeji wetu ambaye alotuleta hapa. Pengine tungekuweza kukuweka naye sawa, angeweza kukusaidia.
Sheikh Ramadhani, nisikilize kwa mfadha, subiri kwanza. Sheikh Ramadhani, tunaongea kiume au sio? Kiume. Ila mimi nijiridhishe kweli hakuna chochote kitu, huwezi kujua mipango ya Allah
Shekhe, hii hapa na namba za siri shekhe, naweza nikakutajia shekhe.
ambazo zinaweza kunitajia.
Angalia shekhe, hujabahatika kupata riziki shekhe.
Naona message hapa.
Ungemsaidia mzee.
Naona Allah kabless hapa mbona. Sheikh Ramadhani. Au sinaona message.
Allah amebless.
Allah amebless.
Basi inshallah tumpunguzie riziki, mpunguzie riziki mzee. Pengine akawa amefanikiwa kupata riziki, punguzie inshallah mzee wetu naye.
Tumpunguzia.
Pengine kama kuna riziki imepatikana, itakuwa jambo la kheri kwa mzee.
Ila umeona message? Au Sheikh Ramadhani mwanzo ilikuwepo ile inaletea michezo bwana. Unajua wazee wetu hawa.
Shehe wangu mimi situmii hizo nani akaunti za pesa. Kwa hiyo sidhani kama nilikuwa na pesa kwenye simu yangu. Na hakiki mimi kwenye pesa yangu sina theme. Kama ningekuwa na pesa mimi ningemsaidia, na ndio maana nasema basi tuangalie alternative yoyote ya kuweza kumsaidia, kwa sababu kuna kijana ambaye tulikuja naye hapa ni mwenyeji, anaweza tukampambanisha na mwenyeji wetu tukampa msaada shehe wangu. Sisi ni wanaume tunaweza kusaidiana shehe.
Basi sawa Sheikh Ramadhani. Sheikh Ramadhani bwana, sisi tunashukuru kwa time yako. Lakini pia hiki kilikuwa ni kipindi cha Mizani ya Imani. Tunapima imani ya mtu. Kama una moyo wa kusaidia, je, ikitokea mtu amekufika kama hivi ana shida, unaweza ukamsaidia? Kwa hiyo tulikuwa tunakupima imani yako, lakini mashallah tunaona umefaulu mtihani wetu, maana kilichoingia umekubali kitoke.
Ndio.
Lakini pia kutoka mwanzo uonyeshe ule utawala wa kumsaidia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa time yako.
Kumsaidia
Lakini pia ukiona watu wa design kama hizo na shida unatakiwa wasaidie. Sawa?
sahihi kabisa.
Asante sana.
Mashallah.
Bwana asante.
Mtazamaji, Bwana Ramadhani ameweza kushinda mtihani wetu ambao tulikuwa tunahitaji kupima imani.
Asante baba.
Kipindi ni Mizani ya Imani kinakujia hapa Rajai TV. Ulikuwa nami Ali Shamte mwanzo mpaka mwisho na timu yangu yote ya Rajai TV tunasema asante.
Mashallah, Allah jalali. Mwenyezi Mungu atusaidie sana, kwa sababu kwa kweli vijana wengi hatuna imani. Imani zetu ni ndogo sana shekhe. Imani zetu ni ndogo sana shekhe. Amini.
Au sio?
Vijana wengi imani hatuna.
Lakini nilikugusa kidogo.
Okay.
Ili nigusa sana ulipofika hapa. Sasa nikasema da, na hapa jamaa wanafanya kipindi. Mzee hapa amekuja ana shida. Ah bwana, mbona anaendelea kuchukua kipindi huyu mzee tunamsaidiaje hapa?
Umefaulu bwana mtihani wetu.
Basi bwana Mungu akuzidishie ndugu yangu.
Basi inshallah.
Shukrani sana. Shukrani sana. Mjomba ana chupa la uji.